J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Sasa Clinton, tuzungumzie kwa upande wa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe. Amekuwa akifanya hamasa kuita mashabiki viwanjani, amekuwa akifanya hamasa kuwaweka mashabiki karibu na klabu yao.
Kabisa.
Tunaona akiwa na furaha kubwa sana tangu aingie ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu umeuonaje kwake?
Yes, Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, mwenyewe anajiita mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Kuna kipindi cha kati alijiita Ali Pakamwe.
Kabisa kabisa, ni kijana ambaye ana ubongo mkubwa sana Babu Ali wa kuweza kufikiria mambo na kwenda kuweza kuyatekeleza kwenye level ya hali ya juu zaidi. IQ yake ni kubwa zaidi Ali Shaban Kamwe. Unapoiona Young Africans hivi sasa mbali na kuweza kufanikiwa kuwa na uongozi bora, kuwa na quality bora ya wachezaji, kuwa na benchi la ufundi bora zaidi, lakini Young Africans wana afisa habari bora zaidi kwa namna ambavyo anawajibika kwenye majukumu yake. Cha kwanza kabisa kwa Ali Shaban Kamwe, napenda ubunifu wake. Mara kadhaa kwenye nyakati mbalimbali ambazo Young Africans inapitia, basi amekuwa ni mstari wa mbele, ana chachu kubwa sana ya kuweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo vina faida kubwa sana kwa klabu ya Young Africans. Cha kwanza kabisa kwa msimu huu tumeona Ali Kamwe aliweza kuja na ubunifu kwenye michezo ya kimataifa na michezo mbalimbali hata ligi kuu kuweza kuandaa mechi kumpa mchezaji maalum jina. Tumeona amekwenda kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye msimu huu. Hii nimetokana nini? Imetokana na kitengo cha mawasiliano, cha habari na mawasiliano kabisa.
Digital pia.
Kwao ni kitu ambacho kizuri zaidi kwa upande wa Ali Shaban Kamwe kuona namna gani ambavyo anakwenda zaidi kuweza kufanya vizuri zaidi. Lakini moja ya kitu ambacho ni kizuri zaidi kwake kuweza kuhamasisha mashabiki wa Young Africans kwenye nyakati mbalimbali. Hivi ni vitu mojawapo ambavyo vimeleta chachu kubwa Young Africans kuweza kupata mafanikio mazuri kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Lakini mbali na hilo pia tumeona Ali Shaban Kamwe kuanzia kwenye usajili wa Young Africans amekuwa na ubunifu mkubwa sana. Tumeshuhudia kuna nyakati mbalimbali kwa mfano usajili kama wa Skudu Makudubela umekwenda kuweza kutengeneza pesa nyingi sana kwa upande wa Young Africans, hususani katika mitandao ya kijamii Babu Ali. Watu walikesha kuweza kusubiri namba 6 ni nani?
Ndio.
Ni Skudu Makudubela. Kwa hiyo ni moja
Watu wakaweka majina mengi sana tunakumbuka.
kabisa kabisa, ni moja kati ya kitu ambacho anaendelea kupiga mwingi kweli kweli Ali Shaban Kamwe. Lakini mbali na hilo tumeona hata kwenye press, yani kuna vitu ambavyo amebarikiwa Ali Kamwe kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambavyo hakuna mtu mwingine yote akuweza kumfananisha na Ali Kamwe Babu Ali. Anaweza kuzungumza kwenye press mambo ya utani ukachukulia ni kawaida, lakini ndo anaenda viral sana hivi sasa. Mshana. Tumeona kwenye matukio mbalimbali anaanzisha challenge ndogo zaidi na inakuwa na impact kubwa sana Babu Ali. Ndio kitu ambacho amejaliwa afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Mwenyezi Mungu amempa talanta kubwa sana ya kile ambacho anazungumza na mashabiki wa Young Africans wanakitii au wanakiheshimu na wanakichukua kama ni cha kwao. Tumeona alizungumza watu waweze kuweka bridge. Kweli Afrika iliitika, watu wameweka bridge Babu Ali.
Ambao hata walikuwa wategemei kama Teka Beach. Kwa sababu baada hapo tulikuwa tunajiuliza wananchi watapaka beach.
Yes, watu wengi walikuwa wanajiuliza wananchi watapaka bridge, na kweli watu bridge wamepaka, Afrika ikaitika. Sherehe za Pacome Day zilifana kwa kiasi kikubwa sana. Young Africans wakaibuka na matokeo
Mwarabu akapigwa goli 4, wakapigwa goli 4 wakawa wanajiuliza hapa anataka kupiga na wao kwa wao.
na akafuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini wakumbuka alizimia.
Yes, ndio kitendo cha kuzimia Babu Ali, yani kwamba unatengeneza njia lakini hiyo njia inakuwa ni ya mafanikio. Yani furaha ilipitiliza kwa namna ambavyo anaona anawajibika kwenye nafasi yake. Kwa hiyo so far ni afisa habari ambaye anapiga mwingi zaidi.
Ndio.
Tunashuhudia kwenye upande wa paredi afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe Anatengeneza rekodi ya kuwa afisa habari wa kwanza Afrika Mashariki na Kati kuweza kuleta kombe au kusambaza kombe la ligi kuu ya NBC kwa kutumia helikopta, Babu Ali. Kwa hiyo ni moja kati ya rekodi ambayo anaitengeneza, na ubunifu ni kutoka kwenye ubongo wake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana faida kubwa kwa upande wa Young Africans kwa namna ambavyo anafanya kazi. Ni mtu ambaye inatakiwa sisi wanahabari tuweze kupongeza jitihada zake ambazo anazifanya. Mara nyingi zaidi zinakuwa na mafanikio makubwa sana kwa Young Africans. Mbali na Young Africans, lakini pia kwa maendeleo ya soka letu kiujumla, kwa namna ambavyo anawajibika. Yote idara ya mawasiliano ya Young Africans, Privadinho ni mtu ambaye pia ni mbunifu sana. Aliwata na Blaziz yuko vizuri sana, Wile yuko vizuri sana. Hivi sasa yuko mu vibe Babu Ali. Watu wanafurahia vibe la picha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wako vijana, lakini vijana ambao ni wachapakazi, alafu ni wabunifu. Kwa hata vitu vyao Babu Ali lazima viende viral, lazima viweze kuitika.
Lakini juzi kati pia niliona anatoa mafunzo kwa timu ambayo imepanda daraja, ilikuwa Pamba kama sikosei.
Kabisa.
Walikuwa wanajifunza wao kwenye upande wa digital, Young Africans wamefanikiwaje, nikaona Ally Kamwe anatoa darasa. Lakini pia wakati wanakuja TP Mazembe, tunajua Mazembe wamefanikiwa katika vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho pia walijifunza Young Africans, mbali na masuala mbalimbali ya uendeshaji klabu,
Kabisa.
kuorganize wanachama, vitu kama hivyo, walijifunza pia kwenye digital. Tuliona Ally Kamwe akitoa darasa, na darasa ambalo unaona ni kitu ambacho professional kabisa anakifanya kwa wakati.
Kabisa.
Kwa hiyo apokee maua yake kwenye hiyo. Tunategemea makubwa sana kwenye msimu ambao unaofuata 2024-25.
Yes, kabisa. Moja kati ya kitu ambacho huenda wadau wengi wa soka wafahamu, labda niweze kuwaibia hii siri ya Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Ally Kamwe Babu Ali, mbali tu na kuwa na taaluma ya uandishi wa habari, lakini pia ana taaluma ya ualimu wa mpira. By professional ni kocha wa football. Kwa hiyo mbali tu na kuweza kuzungumza mpira wenyewe, pia yeye anaufundisha mpira wenyewe. Kwa hiyo ndio maana inakuwa yes, ndio maana inakuwa ni rahisi zaidi ya yeye kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa anakiongea kitu ambacho anakifahamu.
Na umekuwa shuhuda kusema kwamba anaendesha semina mbalimbali kwa watu mbalimbali kuhusiana na football. Si kwa bahati mbaya, haiji kwa bahati mbaya hata kidogo Babu Ali. Bali ni taaluma ambayo yuko nayo kwenye football ni kubwa sana, na ndio maana umeona anatoa madini, anagawa tu, anasambaza kwa idadi kwa watu ambao wanahitaji kuweza kupata madini ya football. Kwa hiyo ukijumlisha taaluma yake ya uandishi wa habari, lakini pia ni mchambuzi wa michezo. Sio, umeelewa Babu Ali?
Watu wakumbuka mambo 10.
Mambo 10 Babu Ali anapiga mwingi kweli kweli. Na ndio maana umeona mara nyingi zaidi afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe mara nyingi zaidi anaibua hoja. Kuna kipindi aliibua mijadala na inaitika kweli kweli barani Afrika, si Tanzania peke yake, lakini barani Afrika, kuelekea katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Mamelodi.
Dhidi ya Mamelodi.
Akasema Young Africans wana wachezaji 7 ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi cha Mamelodi.
Watu
Mijadala ikawa mikubwa sana, watu wakawa na doubt, wengine wakawa na beza. Lakini sasa baada ya mchezo sasa ile yote miwili, wa hapa Benjamin Mkapa na wa Pretoria pale nchini Afrika Kusini, ndio ulileta taswira sasa na majibu kwamba yes, kumbe alichokuwa anazungumza Ali Shabani Kamwe si kwa bahati mbaya, bali kwa research ambayo ameifanya ya kiualimu wa mpira wa miguu, amegundua kwamba wachezaji 7, wachezaji 5 mpaka 7 wa Young Africans wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns. Na walipokutana ndio imethibitika hivyo. Tasa Benjamin Mkapa matokeo, tasa Pretoria nchini Afrika Kusini, mikwaju ya penalty imeamua.
Imeamua.
Kwa hiyo hii inatengeneza tafsiri gani haya matokeo ambayo yamepatikana? Kwamba kwa kiasi kikubwa zaidi kimbinu na kiquality cha wachezaji walikuwa mizani kama imebalance sasa baada ya matokeo kutafsiri kwamba hakuna mbabe katika dakika 180 za michezo yote miwili. Kwa hiyo unajiuliza ujasiri huu Ali Shabani Kamwe alikuwa anaupata wapi?
Ndio.
Alikuwa anaupata kwenye taaluma yake ya ualimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo nimpongeze kwa kiasi kikubwa sana kwa kuwa ni mtu ambaye anaupiga mwingi kweli Babu Ali kwenye soka letu la Tanzania, si kwa Young Africans pekee bali kwa maendeleo ya mpira wa miguu wa Tanzania. Pia amekuwa na mchango mkubwa sana na chachu kubwa kwa soka letu
Sawa sawa, tumewazungumzia hapo mabingwa mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mambo mbalimbali ambayo msimu huu yamefanyika na ameweza kuwa bora zaidi kwa watendakazi, lakini pia klabu kiujumla na sherehe za ubingwa vile ambavyo zilikuwa zimeenda kwenye msimu huu wa 2023-2024. Yawezekana kuna kitu ambacho unahitaji utoe maua yako, basi unaweza kutuachia hapo chini kwenye komenti, ikawa ni vizuri sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimac, nyuma ya kamera yuko Amani, na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya leo. Tunafahamu mwezi ndio unaenda mwishoni hivyo. Leo ni tarehe 27 hivi.
kabisa. 27.
Tunafahamu katika tarehe 27 zibaki tarehe kama siku tatu, siku 4 hivi.
Yes.
Tunaugaa mwaka katikati na ligi inakwenda kutamatika.
Na ligi inakwenda kutamatika. Je, chama lako linashika nafasi ya ngapi hivi sasa?
Comment itakuwa muhimu sana. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.